Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anazuru Uturuki leo Ijumaa kwa mazungumzo na Rais Recep Tayyip Erdogan kuhusu vita dhidi ya Urusi na usafirishaji katika Bahari Nyeusi. Ofisi ya Rais wa Uturuki imesema vita vya Urusi na Ukraine na kuanzisha upya kwa ukanda salama katika Bahari Nyeusi ni miongoni mwa ajenda za mazungumzo ya marais hao. Mara ya mwisho kwa Zelensky kuizuru Uturuki ilikuwa ni Julai 2023 alipofanya mazungumzo ya kina na Erdogan. Uturuki ambayo inaitegemea sana Urusi katika usambazaji wa nishati imekwepa kujiunga na vikwazo dhidi ya Moscow na mara kwa mara inashutumiwa na mataifa ya Magharibi kwa kuvikwepa. Lakini taifa hilo kwa kushirikiana na Umoja wa Mataifa lilifanikisha makubaliano kati ya Urusi na Ukraine ambayo yaliruhusu usafirishaji wa nafaka za Kiev kupitia Bahari Nyeusi hadi Urusi ilipojiondoa mnamo Julai 2022. Vile vile, Wizara ya Masuala ya Kigeni ya Urusi imemuita balozi wa Marekani mjini Moscow, Len Truss, kumwonya kwamba itawaondoa wanadiplomasia wote wa Marekani nchini humo iwapo taifa hilo halitoacha kuingilia mambo yake ya ndani. Moscow imetoa onyo hilo kuelekea uchaguzi wake mkuu utakaoanza tarehe 15 hadi 17 Machi, ambao Rais Putin ambaye tayari ameshaiongoza Urusi kwa miaka 20 ana uhakika wa kushinda tena. Wizara hiyo kupitia taarifa yake imesema itaangalia kile ilichokiita hatua za kichokozi na kusambazwa kwa taarifa zinazohusiana na uchaguzi na operesheni yake maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Imeongeza kuwa maafisa wa Marekani watakaopatikana na makosa hayo huenda wakafukuzwa kabisa nchini humo. Hata hivyo, msemaji wa ubalozi wa Marekani mjini Moscow amesema hawana chochote cha kusema juu ya hili. Vile vile, Rais wa Marekani Joe Biden ametoa hotuba yake ya mwisho kuhusu hali ya taifa la Marekani kabla uchaguzi wa rais wa mwaka huu. Katika hotuba yake aliyoitoa ndani ya bunge, Biden ameonya kwamba misingi ya demokrasia imeshambuliwa ndani na nje ya mipaka ya nchi hiyo. Biden alikuwa akirejelea vita vya Rais Vladimir Putin wa Urusi nchini Ukraine, akisisitiza kwamba hatoishia tu Ukraine. Amesema Ukraine inao uwezo wa kumsimamisha Putin kama itapatiwa silaha inazozihitaji kuweza kujilinda. Kwenye hotuba yake hiyo katika majengo ya bunge ya Capitol Hill, Biden amekanusha uwepo wa wanajeshi wa Kimarekani nchini Ukraine, akisema amedhamiria kuendeleza msimamo huo. Aidha, pia Biden hakusita kumshambulia Donald Trump kwamba alikusudia kuzima ukweli kuhusu uasi wa Januari 6 na kuongeza kwamba ghasia hizo zilikuwa ni tishio kubwa kwa demokrasia ya Marekani tangu vita vya wenyewe kwa wenyewe. Vile vile, Baraza la Usalama la Umoja Mataifa litafanya kikao kuhusu Ukraine mnamo Ijumaa Machi 8, vyombo vya habari vya Umoja Mataifa vimewaambia waandishi wa habari. Kulingana na ratiba iliyosasishwa, mkutano huo utakuwa juu ya mada ya matengenezo ya amani na usalama wa Ukraine. Chanzo cha kidiplomasia katika Umoja Mataifa kinasema kwamba kikao hicho kiliundwa kulingana na ombi la Ukraine lililoungwa mkono na nchi za Magharibi. Vile vile, takriban theluthi mbili ya Wajerumani au asilimia 61 wanapinga kusambaza makombora ya Taurus kwa Ukraine, wakati asilimia 29 wangeunga mkono hili kulingana na kura ya maoni iliyoamriwa na kituo cha television cha ARD. Sehemu ya wale wanaosaidia vifaa vya kombora ilipungua kwa asilimia 7 ikilinganishwa na Agosti 2023, huku sehemu ya wale wanaopinga hili iliongezeka kwa asilimia 9. Asilimia 62 waliohojiwa 1288 walisema wanahofu kwamba Ujerumani inaweza kujikuta ikiburutwa katika mzozo wa Ukraine. Asilimia 70 wanaogopa Ujerumani kunaswa na majasusi wa Urusi. Asilimia 74 wanaidhinisha ongezeko la matumizi ya ulinzi hadi mawili ya sasa ya pato la taifa. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante. Wizara ya Ulinzi ya Uingereza inapanga kutenga paundi milioni 125 za ziada, sawa na dola milioni 160 kwa ununuzi wa ndege zisizo na rubani kwa vikosi vya wanajeshi vya Ukraine. Ninaongeza ahadi yetu ya kuipatia Ukraine silaha mpya za kisasa zinazotoka moja kwa moja kutoka sekta ya ulinzi inayoongoza duniani, moja kwa moja kutoka kiwanda hadi mstari wa mbele. Ninawahimiza washirika wa kimataifa kuungana na Uingereza katika juhudi hizi. Katika ziara yangu ya tatu katika nchi hii kubwa, nilifurahi kuweza kutoa uhakikisho wangu thabiti kwa Rais Zelensky juu ya kujitolea kwa Uingereza Kwa watu jasiri na vikosi vya kijeshi vya Ukraine. Idara hiyo ilisema kwenye taarifa hii itaongeza idadi ya ndege zisizo na rubani zinazohamishiwa Kiev hadi 10,000. Hadi sasa Uingereza imeipatia Ukraine zaidi ya ndege zisizo na rubani 4,000. Uwasilishaji utaendelea hadi 2024. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na waziri mkuu wa Uswidi Kristersson wamejadili maandalizi ya mkutano wa kilele wa NATO kuunga mkono Ukraine na ushirikiano wa kiulinzi baina ya nchi hizo mbili katika mkutano uliofanyika Washington, kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Matthew Miller. Katibu wa Waziri Mkuu Kristersson walijadili juu ya Uswidi inaweza kuchangia mara moja vipaumbele vya muungano na maandalizi ya mkutano wa kilele wa NATO huko Washington mnamo Julai. Walijadili pia msaada kwa Ukraine na kuimarisha ushirikiano wa kiulinzi na kiuchumi kati ya Marekani na Uswidi. Blinken, Kristersson na waziri wa mambo ya nje Tobias Billström pia walijadili tukio la kihistoria la kuhifadhi chombo cha NATO cha Uswidi huko Washington. Katibu Blinken alitoa pongezi za dhati kwa Uswidi kukamilisha hatua yake ya mwisho ya kuwa mshirika wa 32 wa NATO. Wakati hayo yakiendelea kushika kasi, majadiliano ya chaguo la kutuma wanajeshi wa magharibi nchini Ukraine haihusishi kutuma vikosi kwa ajili ya kushiriki katika mapambano. Waziri wa jeshi wa Ufaransa Sebastien Lecornu anasema dhana mbalimbali zilijadiliwa, lakini hatuzungumzii kuhusu wanajeshi kushiriki moja kwa moja katika mapigano. Waziri huyo alikumbusha kwamba rais wa Ufaransa Emmanuel Macron hapo awali aliondoa ushiriki wa Ufaransa katika uhasama. Hata hivyo, tunachunguza kama tumefanya kila tuwezalo kuunga mkono Kiev na kama kuna njia ambazo tunaweza kuzipitia. Njia moja kama hiyo ni uwepo wa kijeshi kwa ajili ya kutegua mabomu na kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Ukraine. Kulingana na waziri huyo, wakati wa mkutano wa Februari 26 kuhusu usaidizi kwa Ukraine mjini Paris, mataifa ya magharibi yalifikia makubaliano kuhusu masuala kadhaa juu ya msaada kwa Kiev. Nitatoa mfano maalum: kutengeneza na kudumisha silaha katika eneo la Ukraine. Hii ina maana kuwepo kwa Wafaransa na watengeneza silaha wengine wa Ulaya, Lecornu alisema, akiongeza kuwa ulinzi wa mtandao wa Ukraine pia ulijadiliwa. Vile vile, taifa la India lingependa mzozo wa Ukraine umalizike, lakini linaamini kwamba hautaisha kwenye uwanja wa vita. Waziri wa mambo ya nje wa India Subrahmanyam Jaishankar anawaambia waandishi wa habari wakati wa ziara yake mjini Tokyo. Anasema, tumekuwa wazi sana. Waziri mkuu wangu Narendra Modi amesimama karibu na Rais Putin na amesema kwamba hatuamini kwamba hizi ni zama za vita. Sisi ni leo kutatua mgogoro huu, alisema na kuongeza kuwa kila mzozo huisha wakati watu fulani wanakuja kwenye meza mazungumzo. Kulingana na waziri wa mambo ya nje, mzozo unaweza kuamuliwa kwenye uwanja wa vita, lakini hatufikirii kwamba mzozo huu utaamuliwa kwenye uwanja wa vita. Kumbuka, baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, India ilichukua msimamo wa kutoegemea upande wowote na haikujiunga na vikwazo vya magharibi dhidi ya Moscow. Vilevile, Rais wa Marekani Joe Biden amesema amedhamiria kutotumia wanajeshi wa Marekani nchini Ukraine. Katika hotuba yake ya jimbo la Umoja, anasema, "They are not asking for American soldiers. In fact, there are no American soldiers at war in Ukraine, and I am determined to keep it that way." Hawaulizi wanajeshi wa Marekani. Kwa kweli hakuna wanajeshi wa Marekani walio kwenye vita nchini Ukraine na nimeazimia kuendelea kuwa hivyo. Rais wa Marekani pia alisema kuwa Kiev inaweza kushinda mzozo na Moscow ikiwa Marekani itasimama na Ukraine na kutoa silaha inazohitaji kujilinda. Katika suala hili, Biden kwa mara nyingine tena alitoa wito kwa bunge la Marekani kuunga mkono uamuzi wa kutenga mfuko mpya wa misaada kwa Ukraine. Joe Biden alidai kuwa Ukraine inaweza kusimamisha Urusi kutokana na usambazaji wa silaha za Marekani. Kinachofanya wakati wetu kuwa adimu ni kwamba uhuru na demokrasia vinashambuliwa nyumbani na ng'ambo kwa wakati mmoja. Ughaibuni, Putin wa Urusi yuko mbioni akivamia Ukraine na kusababisha machafuko kote Ulaya na kwingineko. Chumba hiki anadhani Putin atasimama Ukraine. Ninauhakikishia hatasimama, lakini Ukraine inaweza kumzuia Putin ikiwa tutasimama na Ukraine na kutoa silaha inazohitaji kujilinda, amesema kwenye hotuba yake kwa jimbo la Muungano. Biden pia alibainisha kuwa amedhamiria kutotuma wanajeshi wa Marekani nchini Ukraine. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.